Mtazamaji wa Shingo TV, kama kawaida, kama dawa, tuko maeneo ya Kagera hapa na tumekuja kumfuata ndugu yetu, rafiki yetu, mwanasoka mwenzetu Akilimali Makame. Tupo naye hapa katika kuangazia siku ya Jumamosi kuelekea mtanange wa watani wa jadi Simba na Dar es Salaam Young Africans. Naitwa Muhammad Kitalambo, usisahau kusubscribe channel yetu YouTube pale Shingo TV, Instagram Shingo TV na Facebook utapatikana kwa Shingo TV. Nipo na Akilimali hapa. Akili, mambo vipi?
Mambo poa kabisa ndugu yangu.
Wema kabisa.
Fresh, niko sawa.
Ona kama pressure inapanda alafu inashuka hivi.
Mimi sina pressure yoyote, sina pressure, niko sawa. Yaani mimi nilivyo hivi ndo nilivyo siku zote.
Kabisa. Na nataka nikuulize kile kikundi ambacho mnakuaga kwa pamoja pale uwanjani, makamera yanawaangalia nyinyi pale, tamuona Daudi Yanga, tamuona Jimmy Kindoki na wewe na kukuta pale pale Akilimali. Hivi mnakuwa mnaambiana, mnapigiana simu ama mnakutana pale pale uwanjani?
Pale tunakutana, lakini sisi ni kundi la wakali wa VIPB. Kwa pale VIPB sisi hatuwezi kukosekana, anaweza kukosekana mmoja lakini 10 tutakuwepo. Kwa hiyo sisi pale ni yani tuko naweza kusema ni special team ambao tuko pale, ambao si uwaga tunakuwa ni mashahidi wa kwanza kuangalia vipigo vinavyotolewa na timu yetu. Lazima sisi tunakuwa pale mbele, tunakuwa wa kwanza kuona tukio lolote lile ambalo linatokea kwa wakati wote ule ambao tuko uwanjani kwa muda wote. Kwa hiyo tuko pale, sio kama labda utatukuta kwa siku moja tu, ni popote ilipo Yanga tupo. Tuna utawala wetu, labda tukienda Tanga pia tuna maeneo yetu ambapo sisi tunakaa, tukienda Mwanza, yani viwanja vyote ambavyo vinashiriki ligi kuu Tanzania sisi utatukuta tupo, na maeneo yetu yanafahamika tu kwamba wakija watu fulani watakaa hapa. Kwa hivyo
Na hiyo wakali wa VIPB ni kuna utaratibu maalum mtu akitaka kuingia katika wakali VIPB?
Utaratibu upo, kuna watu ambao wapo, kuna uongozi upo pale. Kuna uongozi ambao upo, kuna Mshamu Kazuri pale, kuna Sekeli Jeyala, wale ni watu ambao wana ufunguo ambao wanaweza kukuruhusu ukaingia au usiingie kwenye kundi la wakali wa VIPB. Ukikutana na watu unaweza ukaruhusiwa ukiwa na vigezo ambavyo wanavitaka, lakini pia unaweza ukakataliwa kulingana na vigezo wanavyovitaka. Kwa hiyo hivyo ndo watu wa kuwaona, ndo wao. Kuna Sekeli Jeyala, pia unaweza kumuona Mshamu Kazuri.
Haya bwana. Inapofika wakati wa kuchukua makombe, kunyakua makombe, watani zenu wanakuwa wanawaweza sana. Tatizo liko wapi?
Kuchukua makombe sisi mtani hawezi kutuweza, kwa sababu hata ukisema hivyo lazima kwanza uwe na ushahidi au uwe na takwimu za makombe, nani mwenye makombe mengi, alafu ungeniuliza hivyo. Ukiangalia takwimu zinasema kwamba mimi nimechukua makombe mengi kuliko timu yoyote ile Tanzania. Hata ukiangalia tu kwenye mfano mkubwa, tuende kwa mfano mzuri, tuende kwenye kombe kubwa kabisa la nchi ambao ni kombe la ligi. Dunia nzima kombe la ligi ndio linaheshimika sana kwa sababu ndo kila kitu kwenye mpira au kwenye historia. Mimi ndo nimechukua makombe mengi zaidi kuliko mtani wangu. Mimi na makombe 27, yeye na makombe 22. Kwa hiyo ukiangalia hapo ni mbingu na ardhi.
Na nazungumzia makombe haya ngao ya jamii, wao wamechukua mara 6, nyinyi mmechukua mara 5.
Sawa, na sisi tunakwenda kuchukua mara 6 Jumamosi, inakuwa 6-6.
Mmejipangaje sasa akiwa kama mashabiki wa wakali VIPB kuelekea mtanange huo wa watani wa jadi?
Sisi tumejipanga kama mwaka jana. Yaani tumejipanga kama msimu huu au msimu huu hapa niseme ilikuwa tarehe 3, ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka huu. Tulivyojipanga ndo tulivyojipanga sasa hivi. Kwa sababu tunakwenda kucheza kwenye uwanja mzuri, uwanja ambao unavutia, uwanja ambao tunaamini kabisa kwamba tutakapocheza na Simba kwenye uwanja mzuri kama ule pale, hawezi kuchomoka kwa staili yoyote. Kwa mimi nikiangalia, kila nikichungulia hii game naona kabisa Simba hana namna yoyote ya kukwepa hichi kisago ambacho tunakwenda kukitoa siku ya Jumamosi.
Mziki wao lakini si umeuona na TP Mazembe.
Mziki na TP Mazembe, kwanza wamecheza na TP Mazembe ambayo inatengeneza timu, ni TP Mazembe fulani hivi ambayo yani sio Mazembe ile ambayo tumekutana nao sisi kwenye klabu bingwa barani Afrika. Ule msimu ambao walitufunga goli 1-0, goli la faulo. Sio Mazembe ile, yule Mazembe alikwenda kuwa bingwa nadhani msimu ule. Kwa hiyo sisi tunakwenda kucheza na Simba fulani ambayo haina mipango. Hii itaturahisishia sisi kugawa dozi, kuongeza dozi. Tulipoishia msimu ule tuliwapiga goli 1 kwa heshima ya Mama Samia. Sasa tunakwenda kuongeza dozi.
Na mimi nitafurahi nikisikia kama mheshimiwa yoyote hawezi kuja uwanjani, iwe rais wa Zanzibar au rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakikosekana uwanjani nitafurahi sana, kwa sababu tutakuwa huru kutoa dozi. Tutatoa hadi dozi ya maonezi, yani tutawaonea. Kwa sababu rais akiwepo sisi hatuwezi kutoa dozi kubwa wananchi. Huwa tunatoa dozi ndogo mbili, moja, umeona, kulingana na rais wa nchi yupo. Lakini kama rais asipokuwepo, na kuhakikishia aibu inakwenda kutokea kwa Mkapa, na tutapiga kipigo kulingana na hali ya mgonjwa ilivyo. Tutatoa dozi kulingana na hali ya mgonjwa. Mgonjwa huyu ana matatizo makubwa, inabidi ahudumiwe. Na sisi tutamhudumia. Watu wa huduma tunao. Yaani ametoka kwenye mikono ya Kongo anaingia kwenye mikono ya Kongo zaidi. Umeona? Wapo kina Mayele pale, ni watu wa kushughulikia watu wenye matatizo kama Simba. Yupo Elite Ebeneza Makambo, ni watu ambao wanashughulikia watu wenye matatizo kama timu ya Simba.
Lakini hawa walishindwa kufanya kazi na Rivers.
Unajua Rivers kuna mambo mengi sana ambayo yamejitokeza hapa katikati. Sisi tulikuwa na maandalizi madogo kuelekea kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika huu msimu. Kwa sababu ukiangalia matatizo tuliyapata ni makubwa kwenye maandalizi, hatukukizi vigezo vya kwenda kushiriki kwa muda ule. Na ndio maana maandalizi yetu yametuhukumu. Na wenzetu wale Rivers ni timu ya kawaida, lakini walikuwa na mipango ya muda mrefu ya kwamba tunakwenda kushindana na Yanga.
Lakini watani wenu wana maandalizi makubwa.
Wana maandalizi makubwa sana, makubwa, lakini maandalizi yao hayaendani na timu walionayo. Unajua wana maandalizi lakini timu hawana. Kwa hiyo hapo kuna vitu viwili. Timu ya mwaka huu ya Simba haishtui. Yaani haitishi yani. Ujue mimi ngoja nikwambie ukweli. Msimu uliopita kiukweli inapokwenda dabi mimi nilikuwa yani silali. Yaani nakuwa silali, mimi ni shabiki lakini nakuwa silali, nakuwa kama mchezaji, navaa viatu vya wachezaji.
Unaowahofia walikuwa kina nani?
Mimi nilikuwa namhofia sana Lionel Messi wa Simba kipindi kile, ambaye ni Luis Jose Miquissone. Lakini vile vile nilikuwa namhofia sana Luka Modric ambaye ni Clatous Chota Chama. Hawa watu walikuwa wananyima usingizi. Nilikuwa nawaza tunawakabili kwa namna gani. Mimi ni shabiki lakini nilikuwa navaa viatu vya wachezaji. Nikiangalia namna Chama anavyocheza mpira, nilikuwa nikiangalia namna Luis Jose Miquissone anavyocheza mpira, kiukweli nilikuwa naweza nikatamba, lakini najua kabisa da kazi ipo. Lakini Simba hii ina kina Kanuti. Simba hii ina kina Sako, mchezaji anakimbia kama kafungua matofali. Yaani sielewi kama Sako ule ndo mpira wake au kiwango kilimkataa.
Lakini mbona kama unawajaji kwa mechi moja ulizowaona?
Mchezaji mzuri anaonekana kwa mechi hii moja tu. Mchezaji asubiri mechi sita, touch yake ya kwanza tu unaelewa huyu mchezaji hapa watu wamepigwa. Kwa namna nilivyomuona mimi Sako, kwa namna nilivyomuona yule nani Peter Banda, kabisa nimesikitika na nimesema kabisa kwamba watani wetu wamepigwa. Na kwa hichi kipigo alichopigwa kwenye huu usajili wavumilie, kwa sababu mpira ndio ulivyo. Unaweza ukasajili mtu akawa mtu kweli. Kama Yanga tulivyomsajili Juma Shabani, ni mtu kweli kweli. Haridi Aucho ni bonge la mtu. Ukimwangalia Mayele ni bonge la mchezaji, tumepata. Lakini wenzetu hawajapata. Alafu viongozi wa Simba wanashindwa kuambia mashabiki wao ukweli wa timu yao. Ukweli wa timu yao ni kwamba wao wanavyosema kwamba Sako amekuja kuziba pengo la Clatous Chota Chama Modric. Lakini ukweli ni kwamba ukimwangalia Sako anavyocheza mpira, alafu ukija kuchukua klipu za Clatous Chota Chama Modric, unaona kuna vitu vinne tofauti kabisa, tofauti kabisa. Namna ya kutuliza mpira, namna ya kushambulia. Chama anacheza mpira kama hana mfupa, lakini Sako anavyokimbia kama kafungiwa matofali kwenye miguu. Huyu mbadala wake kivipi vipi amembadili? Kwamba jezi imepata mbadala au kiwango cha mtu kimepata mbadala. Unajua hawa wachezaji wetu hawa tuna watu wanaokuja kwenye timu zetu, mtu akifanya vizuri lazima tumpe heshima. Simba wameshindwa kumpa heshima Chama. Hauwezi kumlinganisha Sako na Chama.